The mercies of the Lord. Naomba nihubiri tu na hiyo mpya iko na upako kidogo, at least hata kama ni ya waya haina hiyo bass mingi, nipatie hiyo mic. Hallelujah. Hii iko sawa hii. Hii hata nitahubiri vizuri. Patie Bwana Yesu makofi mazuri jamani. Kama unapenda Yesu sema amen. Hallelujah. Can we open the book of Exodus chapter number 17 verses 1? Naishi Mungu akinipatia hii neno ambao alinituma na akaniambia go and tell my people this word. Sometimes huwezi ukakataa mapenzi ya your master. So the Lord sent me with this word in the book of Exodus chapter number 17. Alafu nitakuwa nasoma mstari wa kwanza up to number 8. If you are there, you can say amen. Kama uko pale na useme amen. And all the congregation of the children of Israel journeyed from the wilderness of the Sin after their journey according to the commandment of the Lord. And they fit into the Rephidim, and there was no water to drink. Wherefore the people did charge with Moses and said unto him, Give us water that we may drink. And Moses said unto them, Why chide you with me? And wherefore do the tempt the Lord? Number 3, and the people thirsted there for water, and the people murmured against Moses and said unto in the sight of the elders of Israel. And he called the name of the place Massah and the Meribah, because of the church, and because, sorry, he called that place Massah and the Meribah because the chiding of the children of Israel, and because they tempted the Lord, saying, Is the Lord among us? That is. Then it came Amalekite abroad with Israel there at Rephidim. Can we bow our head down as we believe our God with the word of prayer? Father, thank you because of your word this afternoon. I know, God, you have sent me with your word here before your children with a purpose. Father, I know you are going to bless their hearts today because you have targeted any one of us here who is passing in a certain situations to heal him or her. I pray today that, Lord, you are going to use me just as a vessel to pass your message unto them. I am not worthy. I am just a person. Nitumie tu kama chombo, Mungu wangu. Mimi ni nini mbele yako? Naomba Baba tu nikinyenyekea kwako Mfalme Yesu, ukanitumie. Nitakase tu na utakaso wako. Nioshe. Baba, nitumie tu ili Mungu nami nikapikie watoto hawa. Nanyenyekea Mungu wangu. Naomba Bwana nisaidie. Sante Yesu, ni kwa ajili Mfalme Yesu. Rehema zako na fadhili zako zitashuka na utainuliwa. Wacha Baba utukuzwe na uabudiwe. Nani katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Oh, can somebody say amen? Ninakuabudu, ninakutukuza Jehova, unifanye jinsi Bwana upendavyo, oh Lord, unifanye, unifanye, unifanye jinsi Bwana upendavyo. Urakata ya boshi Baba tu nifanye urakata ya boshi. Can we appreciate God with a hand of praise? Mpe Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Ambia Farao nimeokoka. Ambia Farao nimeokoka. Sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao nimeokoka. Sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Biblia inaniambia wakati Israeli walipita mahali kunaitwa Rephidimu, Biblia inaniambia there were no water whatsoever. Na maandiko inaniambia wakaanza kunungunika. Biblia inaniambia watoto na wamama pamoja na wazee wakatengeneza kwaya. Haikuwa kwaya ya kutukuza Bwana, ilikuwa ni kwaya ya kunungunika. Maandiko inasema waliweza kunungunika na wakauliza Musa, kwa nini ulitutoa mikononi ya Farao tuje tupe katika hii jangwa? Biblia inasema wakachukua mawe wakaambia Musa, kuanzia dakika hii na masaa machache, hesabu tutamalizana na wewe. Wacha nikuambie mpendwa, it is a sad story ya kwamba yule aliyewatoa katika mikono ya Farao ndio huyo tena wanataka kumumaliza. Yaani hawakuona yule ambao ni mkombozi, na tena hawakukumbuka ya kwamba siku iliyopita Jehova amekuwa provider, akawapatia chakula kinaitwa mana na akawapatia ndege inaitwa kiuza, ndio wa sasa inaitwa kwale, na wakaanza kunungunika. Ndipo watu wa Mungu walivyo, badala ya kutukuza Bwana tumegeuza mawazo zetu, tukaanza kutazama mambo yanayotufinyilia, badala tutazame mahali ambapo ametufikisha, tuwe na moyo wa kutukuza. Uko na kazi na unanungunika, ni kukosa pesa. Uko na afya na unanungunika, ni kukosa kazi nzuri. Yaani hivyo ndipo Israeli walifikia kiwango cha kukosa Mungu. Nasikia sauti ya Bwana mchana wa leo ikiniambia kabla hujaanza kunungunika, tazama yale mambo Mungu amekutendea, anza kuyahesabu moja kwa moja, na badala ya kwenda kuanza kunungunika, wewe pamoja na watu wako anzeni sauti ya kushukuru Mungu, tengenezeni kwaya ya kushukuru Mungu, maana Baba amewatendea. Mupe Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Naomba Baba akapate kutupatia neema, badala ya kunungunika tunaenda kuinua kwaya ya kutukuza Bwana katika nyumba zetu, tunaenda kuinua kwaya ya kutukuza Bwana. Kama unaamini sema amen. Haleluya. Wakachukua mawe na wakaambia Musa, hesabu madakika za kuhesabu, maana tunaenda kumalizana na wewe. Lakini naye ni nani Musa? Biblia inasema alikuwa amesikia sauti, ameitwa na ametumwa, akawaambia nipeni dakika kidogo niongee na Mungu wangu. Wacha nikuambie mpendwa, kinapoumana kwa maisha yako, wakupatie muda kidogo, uite mbingu, mbingu itapata kushuka. Nipe wakati mdogo. Wakampatia wakati mdogo. Biblia yangu inaniambia katika mstari wa 5 akaongea na Baba. Baba akaambia Musa, jambo la kwanza nimesimamisha moyo mgumu. Jambo la pili, Wao mbele yako utapata mawe, mawe magumu, hiyo mawe, hiyo mawe, maji yatapata kuchomoka. I thank God. Maana katika kile kitu kigumu kinakaa baraka za mwanadamu haiwezi katokelezea pale. Hapo ndipo Bwana anaenda kutengeneza baraka zako. Kama unaamini sema amen. Usema amen. Akamwambia hapo. Kwaya ya manunguniko ikasimamishwa. Mbingu ikashuka. Biblia inasema Musa akaulizwa, umekamata nini ulicho nacho mikononi? Hicho ndicho Jehova anaenda kutumia kutengeneza miujiza. Watu wakae, watu wakae, watu wakae, ulicho nacho hiyo ndio inaenda kulipua miujiza mpaka makabila 12 wakapata kujua Jehova Elishana, Jehova Shama ametumana.
Oh yes.
Kama unaamini sema amen. Sijasikia sawa sawa. Kama unaamini Yesu sema amen. Kamata, nasema shikilia.
Makofi mazuri. Mahali walikwaza Mungu sana, Biblia inaniambia baada ya kunungunika wakageukia Musa, wakauliza Musa, tunataka tujue ya kwamba Mungu kama hako nasi. In fact wakaongea kama backsliders.
Yaani Mungu ako nawe kila wakati.
Mungu ako nasi kila, hata ukiwa hauna kazi, Jehova ataitwa Mungu. Ukiwa hauna pesa, Jehova ataitwa Mungu. Hata kuwe na shida kwako, Jehova ni Mungu.
Mungu ako nasi
kila wakati.
Kama unaamini sema amen.
Mwambie jirani yako Yesu anakujua. Mwambie Baba ako na wewe.
Mwambie wacha kushtuka Bwana. Haujapitwa na wakati wa kuolewa.
Haujapitwa na wakati wa kuoa. Hujapitwa na wakati wa kubarikiwa. Hujapitwa na wakati wa kuponywa. Aliyewaponya wale leo anaweza kuwaponya. Aliyewainua wale hata sasa ako na biashara ya kuinua.
Yes. Kama unaamini sema amen.
Amen.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Ah.
Badilisha maombi. Weka maombi ya kutukuza. Utoe moyo wa kunungunika.
Yaani namaanisha uwe na moyo wa shukrani. Hata kama haijatendeka shukuru Mungu.
Iwe imetendeka shukuru Mungu. Iwe inakuja kutendeka shukuru Mungu. Kwani hausomake maandiko ukaona wakati Elijah aliona kawingu kamejitengeneza, alianza kushukuru hata kabla miujiza haujatendeka.
Shukuruni Bwana kwa kuwa Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana. Oh, shukuru Bwana. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuru Bwana Yesu, Shukuru Bwana Yesu. Hata kama miujiza itatendeka,
Anza kushukuru. Hata kama imetendeka, anza kushukuru.
Ah, ngoja. Ngoja. Hata kama wewe ni kijana, ukitembea uone kasichana kameona, shukuru Mungu hata kama hujaoa.
Ukiwa msichana uone mkijana, shukuru Mungu. Ukiona kakuibu kakazi, shukuru Mungu. Hapo ndipo Baba atatengeneza miujiza.
Ukiitwa mbele, hiyo jina tu peke yake, shukuru. Sema Baba nakushukuru for the coming husband. Hii kanisa tutashikanisha tu fresh nini? Ai. Hii nitaongea kama yule jamaa nisema tricky sana. Yaani Naomba Mungu atupatie kibali, wasiooleka wapate waume.
Wale ambao ni wazee wapate amani kwao, vijana wapate wake katika jina la Yesu. Natangaza Jehova uliyeumba mbingu na ukaumba dunia ikapate kutimia ajili ya sifa zako.
Oh God, hata wale wasio na pesa, natangaza baraka za pesa.
Wacha Baba wakaanguke katika mikono ya mamilioni. Tumekataa pesa ndogo, tumekataa pesa za mupando.
We want a multitude of money. We want a lot of blessing. Yani unajua sometimes tunapataka tu pesa kwa for example, ya tule twa kukula leo na kesho hata una mpango. Haiya.
Nakataa katika jina la Yesu. Natangaza in the name of the Lord ya kwamba we are called the blessed men on earth. Lazima tubarikiwe.
Father Lord, naongea na mamilionea. I'm speaking with the millionaire in this church. I'm speaking with the millionaire.
I'm speaking the blessed people. Bwana wape kibali.
Oh. Oh. I want to announce the days of condolences is over. We are not going to cry anymore. Hatutalia, maana Baba yetu anaenda kutupigania.
Mahali kuna jiwe inaweza toka